Mwanzo wa ODM. Tuko na ODM in Nyanza, tuko na ODM Pwani, tuko na ODM Turkana, tuko na ODM Masaini, tuko na ODM Western. Hiyo ndiyo sababu mimi nafuata kila mahali watu wa ODM wako, wao pia wajisikie kama wako serikali. Na ninataka niwaombe msitoke kwa chama cha ODM. Msidanganywe ati kuna chama ingine ya region fulani. Kama nyinyi ni wachache, hamtakuwa na uwezo wa kukaa kwa meza kuzungumza na watu wengine. Lazima tukue pamoja, tukue watu wengi, ndiye tunaweza kubagain. Na sisi pia tukipewa uongozi kupitia kwa chama cha ODM, lazima tutafute watu wa ODM wako wapi. Na hiyo ndiyo sababu niko hapa, na nikitoka hapa bado nitaenda Malindi, na nikitoka hapo nitaenda Kaloleni. Nikitoka lazima hii Kilifi, mnajua Kilifi ni ODM, na hatutaruhusu mtu mwingine abadilishe hiyo maneno. Hatutakubali. Hata kama we ni rafiki yetu, ikifika hapo tutakosana. Sawa sawa? Sawa sawa. Sasa kwa maneno ya uchaguzi ya 2027 niko na hii la kusema. Kenya hii tuko na mirengo ngapi? Miwili. Tuko na mirengo moja inaongozwa na Rais William Ruto, na kuna mrengo ingine ya confusion inaongozwa na Gachagua na watu wengine na watu wengine na watu wengine. Sasa lazima uchague uko mrengo gani. Huwezi kutuambia uko katikati. Hakuna katikati kwa siasa. Wale wamejaribu watermelon wamekaa kwa miaka na miaka na hawawezi kupata uongozi. Lazima uchague uko wapi. Aidha uko na Gachagua ama uko na William Ruto. Na mimi nikizungumzia hapa, nyinyi watu wa Kilifi mnajua Gachagua anasimamia maneno gani? Kazi yake ni kufikiria ukabila, asubuhi ukabila, mchana ukabila, jioni ukabila, hata usiku akilala anaota tu ukabila. Yeye anafikiria tu sehemu moja. Na hata hao watu wa Mount Kenya wamekataa maneno ya Gachagua kwa sababu wanaona wanapotoshwa. Watu wa Mount Kenya ni watu wa biashara, wanajua biashara yao haiwezi kuendelea bila watu wengine wa Kenya wengine. Nani atanunua vitu zao? Na ni watu wa biashara, si ni sisi? Na wamesema Gachagua hawataki maneno yake. Hiyo ndiyo sababu Mbeere North mliona ilichagua mbunge kwa chama ya UDA.
Baina ya Gachagua na Ruto, rafiki yetu atakuwa nani zaidi katika hao wawili? Sasa mimi naambia jameni, si tujipange. Tuko broad base kama ODM. Tunapanga mambo yetu hapo tukiwa na chama chetu cha ODM. Kile ambacho nataka kuwahimiza watu wa Kilifi, sasa hii tujijenge zaidi na ODM, ndio kikikaa kwa meza ya broad based huko mbele 2027, tuseme sisi tunataka stake hii kwa sababu tutaleta hii, ama sivyo? Mtu hawezi kutudanganya saa hii. Yeye mwenyewe alikuwa serikali, ametoka serikali, amerudi kwa msitu, anataka si pia tuende kwa msitu. Yeye kichwa yake ni mzuri kweli? Lakini yale Penchonga amesema, acheni waambie, waambieni wajipange, manake vile tuliwanyoa juzi Magarini, tutawanyoa mara 10 hapa Kilifi County.
Marehemu Raila Odinga alituacha sisi wana ODM, alituacha katika serikali ya broad based government. Ni jeri si jeri? Na sisi tuko pale ndani ya broad based government, ndani ya chama cha OD, chama cha PAA, manake potea angani na Aisha Jumwa, ndio maana ya PAA. Sisi hatutaki kupotea Aisha Jumwa. Mwanzo utuambie wewe kilichokufanya ukakosana na Ruto kuacha chama cha UDA mpaka sasa umekuja kwa chama cha PAA ni nini? Afambire asifambire? Na hapa Kilifi sisi tuko nyuma ya Mung'aro na chama cha ODM. Mung'aro ni fire si fire?
Fire si fire? John Mbadi ni noma si noma?
Tuko ndani ya broad based, hiyo si uongo. Mmekuwa mkiangalia wale wengine, kila wakizungumza ni mulima, ni mulima, ni mulima, ni mulima. Mtu wa pwani amekuwa akitajwa pale. Leo hii mmemsikia PK yale amezungumza, akasema ya kwamba nyinyi saa hizi mnaambiwa mtoke kwa broad based muende kwa paa. Mko tayari na hilo?
Leo hii tuko hapa kusaidia wamama hawa ambao wanataja umoja wa pwani wako wapi leo hii? Mimi nataka niseme wapwani wako pamoja. Kile kitu wapwani wanataka ni kuwezeshwa kiuchumi, na ndiyo ndo sababu imetuleta sisi leo hapa kusaidia wamama wetu na vijana wetu mambo ya uchumi. Lakini umoja wa kisiasa ni wa kufaidisha wachache, na tulitoka huko bwana, hakuna mtu kuja kutusumbua tena hapa. Sisi tuko kwa serikali baada ya kukaa upinzani miaka mingi, na hatuna nia ya kutoka kwenye serikali sahihi. Sisi tuko ndani ya serikali. Sisi tunamuunga mkono William Ruto kwa manufaa ya watu wetu.
Yale maono ako nayo Mbadi, manake ishara za uongozi tumemuona yuko nazo, historia yake sio mbaya. So ikiwa ananuia kuwa rais siku moja, sisi huku Kilifi South na hata hii Kilifi County zote tukisema mtu ni huyu, sisi huwa hatuna kuyumbayumba, na vile ametuonyesha hino siku ya leo, sisi tunamwombea Mungu hiyo wakati ukifika, sisi yani tuko naye tu, tutakufa naye tu yani.